Hii leo siku ya Jumanne, serikali imetoa tamko kwa umma, maelezo na maelekezo ya serikali kuhusiana na hatma ya mechi ya Simba na Yanga iliyoahirishwa Mei 8 mwaka 2021. Taarifa hiyo inasema kwamba kufuatia maelekezo yaliyotolewa bungeni jana na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana hiyo hiyo usiku, yaani Mei 10, 2021, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, amekutana na kufanya kikao cha mashauriano na uongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Bodi ya Ligi, Baraza la Michezo nchini BMT na klabu za Simba na Yanga. Kikao hicho kilihudhuriwa na Katibu Mkuu wa Wizara Dr. Hassan Abasi, Kaimu Katibu Mtendaji wa BMT Bi Neema Msitha, Rais wa TFF Bwana Wallace Karia na katibu wake mkuu Bwana Wilfred Kidao, mwenyekiti wa bodi ya ligi Bwana Steven Mguto na mtendaji wake mkuu Bwana Almas Kasongo, mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Murtaza Mangungu na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barba Gonzalez na mjumbe wa bodi ya Simba Zakaria Hanspop. Na kwa upande wa Yanga ilihudhuriwa na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla aliyeambatana na mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Mhandisi Bahati Mwaseba na kaimu katibu mkuu CPA Haji Mfikirwa. Baada ya majadiliano ya kina kuhusu sababu, mazingira ya kabla, wakati wa mchezo huo, kwa saa chache baada ya mchezo huo kulazimika kuahirishwa, makubaliano yenye nia njema kuhusu hatma mbalimbali za mchezo huo yamefikiwa na wizara kwa niaba ya serikali. Hivyo serikali inatoa maelezo na maelekezo kama ifuatavyo. Kuhusu hatma ya mchezo wa Yanga iliyoahirishwa, makubaliano yamefikiwa kuwa mechi hiyo irudiwe ili kuwapa wapenzi wa soka kile walichokitarajia. Wizara inaliacha suala hili katika taratibu za TFF na bodi ya ligi ambayo ina uwakilishi wa vilabu mbalimbali ili wakae haraka iwezekanavyo na kutoa tarehe ya kurudiwa kwa mechi hiyo. Kuhusu hatma ya mashabiki waliokata tiketi na kutoona mechi kusudiwa, makubaliano yamefikiwa na Mheshimiwa Waziri ametoa maagizo kwa kituo cha kitaifa cha data wanaosimamia mfumo wa N-card unaotumika kununua tiketi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kuwarejeshia tiketi zao kwenye mfumo wa kadi za kuingilia uwanjani mashabiki wote 43,947 ili tiketi hizo za kielektroniki ziwasaidie kuingia tena uwanjani kwa kila mmoja kukaa eneo lile lile alilokata awali siku ya tarehe iliyopangwa kurudiwa kwa mechi ya Simba na Yanga. Kuhusu haki za mashabiki wengine wapya watakaopenda kuingia uwanjani, Mheshimiwa Waziri ameagiza pamoja na mashabiki hao 43,948 kurejeshewa tiketi zao. Mfumo wa N-card pia unaruhusu kuuzwa tiketi zaidi kupitia N-card kwa mashabiki wapya watakaoamua kuingia uwanjani siku hiyo hadi kufikia au kikidhi idadi inayoruhusiwa kulingana na uwezo wa uwanja. Na juu ya hali ya sintofahamu na kutoaminiana kati ya baadhi ya vilabu na TFF, kwa kuwa imeonekana kuna hali ya sintofahamu kubwa kati ya baadhi ya vilabu hususan Yanga na TFF, na kwamba licha ya vikao vya awali kati ya TFF na Yanga kuhudhuriwa na mkurugenzi wa michezo Bwana Yusuf Singo, bado hali hiyo inazidi kumea. Hivyo waziri ameahidi kuitisha kikao kingine haraka kati ya pande hizi mbili ili kujadili changamoto na kuondoa jakamoyo uliopo. Tarehe za kikao hicho zitapangwa katika siku za hivi karibuni. Mwisho, Mheshimiwa Waziri kupitia kwa watendaji wa vilabu hivyo, naye amerejea kuwaomba radhi mashabiki na wapenzi wa soka nchini kufuatia kusogezwa mbele kwa saa kadhaa na baadaye kuahirishwa kwa mechi ya Simba na Yanga iliyokuwa ichezwe Mei 8 mwaka huu. Hata hivyo, ameomba viongozi wa vilabu na mashabiki kuwa watulivu katika kipindi hiki na kuamini serikali kuwa itakuwa na nia njema na sababu za msingi iliposhauri awali, na kuamini serikali ilikuwa na nia njema na sababu za msingi iliposhauri Awali kuwa wadau wa mchezo huu kuwa mechi isogezwe mbele kwa saa chache kabla ya kujitokeza mazingira yaliyosababisha bodi ya ligi kulazimika kuahirisha mchezo huo. Taarifa hii imetolewa na John Mapepele, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano serikalini. Wakati huo huo, leo kumefanyika ratiba ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, ambapo Simba wamepangwa na Dodoma Jiji, Rhino Rangers wamepangwa na Azam, Young Africa wamepangwa na Mwadui FC, wakati Biashara United wakipangwa na Namungo FC. Wewe unaonaje kuhusiana na taarifa hizi za klabu hizi mbili za Simba na Yanga? Mechi yao sasa itarejelewa tena, lakini na ratiba hii ya michuano ya Azam Sports Federation. Comment hapo chini na usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.